Hello ladies and gentlemen, karibu tena katika channel yako penda ya Elly Media. Kazi yetu waga ni ile ile kusogezea taarifa kemkem au trending news ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii bana. Kazi yetu waga ni ile ile, kama unavyofahamu kwamba tunaga kazi chafu. Kazi yetu waga ni ile ile ya kusogezea taarifa from Monday to Sunday, from January to December, au sio bana? Yani kuanzia asubuhi mpaka jioni kwamba tunahakikisha kwamba wewe umepata taarifa full au events full ambazo zimeapia kwa siku nzima, au sio bana? E bana, nianze kwa taarifa ambayo tumeipata hapo ofisini ni kwamba mtu mzima Harmonize amekutana na Jason Derulo.
Yeah,
Tunajua kwamba Jason Derulo alikuwa ni mtu wa kupiga ruti zake nyingi hasa katika upande wa Eastern Side bana, na tunavyofahamu kwamba kwenye pita pita zake wamekutana Harmonize na pamoja na Jason Derulo, kitu ambacho hawajakiweka wazi kwamba wamekutana wapi na wamepanga nini bana, lakini taarifa zimenasa tayari kwamba mtu mzima Harmonize ameonekana akiwa pamoja na Jason Derulo, msanii kutoka Marekani ambaye anazidi kufanya vyema kabisa katika ngoma nyingi ikiwemo ngoma za Komasava, ngoma za kitambo kidogo ambazo watu wengi wanajua kama akimshirikisha Ed Sheeran, umeona ngoma za akiwa na Jennifer Lopez, umeona ngoma akiwa na T-Pain, yaani ngoma akiwa na Nyuka ambayo kwa maana ngoma ya Nyuka ambayo watu wengi wanaijua kama Love Not War, na ngoma nyingine ambazo zinazidi kufanya vizuri hasa kwa upande wake, au sio bana?
yeah, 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 yeah. Jason Derulo. Yeah, yeah, yeah. Kweli. Yes. Yeah, yeah. Kabisa. Yeah,
E bana, ni upo na mtu ambaye tupo naye hapa ofisini ambao tutapiga naye story, ambao utakufikishia taarifa ni kwamba nini kimetokea baada watu wazito hao wawili kukutana, au sio bana?
yeah,
E bana, mambo vipi?
yeah, yeah. Safi.
Wema kabisa.
Wema.
Yaani nimishe vipi?
Safi safi.
Au sio?
Yeah.
Nikwambie sasa kwamba umepokea taarifa za kwamba umemsikia kwamba tumepata taarifa za kwamba Harmonize yupo na
Na Jason Derulo.
Jason Derulo kwa sasa.
Yeah. Yes.
Umeiona hiyo taarifa bila shaka.
Bila shaka.
Ya, lakini sasa tunaona sasa wewe unahisi ni nini ambacho au unachojua baada ya kukutana watoto wawili, ni unahisi ni nini kinatokea au ni taarifa gani ambazo umepokea kwamba zitaenda kutendeka baada ya watu wawili kukutana?
Yes. Taarifa hiyo nimeiona na nimeipokea kwamba watu hao wawili wana mpango maalum, wana mpango madhubuti, wanaenda kufanya kitu ambacho kitaenda kuwashangaza sana wanajamii wa hapa Tanzania na tunaona pia huyo msanii Jason Derulo akitokea huko Amerika na msanii huyu wa Bongo Flava wa kwetu hapa Harmonize, ambapo walikuwa kwenye pitapita zao wameonekana leo wakiwa pamoja, na tunasubiria kwa hamu hicho kitu ambacho wanaenda kukitoa. Sijui hapo kitakuwa kitu gani, na naomba unielezee kidogo.
Mi kiukweli bana ni kwamba taarifa tumezipata kwamba wapo pamoja, ila juu ya kitu ambacho anaenda kutoa nisijue kusema kweli, maana kwa sina uhakika au sina yani I'm not sure kwa 100% kama kwamba kuna nini kinachotokea, ila ni kwa kufanya intelligence guess ambazo watu wanasema kama process, wanasema kitaaluma kwamba huenda kuna ngoma ambayo inaweza ikatokea baada ya mtu mzima Jason Derulo kutengeneza remix ambayo baada ya kuona kwamba mtu mzima Jason Derulo ametengeneza remix pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz na ngoma ya Komasava remix ambayo akiwa na Khalil Harrison kutoka South Africa pamoja na Cherei, mwanadada Cherei ambaye ni mtu mwenye ngoma hiyo kutoka South Africa, au sio bana?
Yeah, yes, yeah, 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 yes. Inawezekana kweli? Yeah, yes, Diamond, yes, koma saba, yes, kabisa, yeah, yeah, yes,
Lakini sasa tunaona kwamba Jason Derulo angehamia sasa, anaweza kahamia kwa upande wa Konde Boy Mjeshi ambaye anaweza kidogo akatuonyesha kitu ambacho kinaweza kawa tofauti au kikawa ni kina ubora ule ule kama wa mtu mzima hii ngoma, I mean kwa mtu mzima Diamond Platnumz alichofanya au kazi aliyofanya naye kwa ngoma ya Komasava remix ambayo kwa sasa inazidi kukimbiza sana kwa Katika mitandao ya kijamii hasa upande wa Facebook, Twitter pamoja au X pamoja na YouTube, Instagram pamoja na mitandao mingine ambayo inazidi kutisha, au sio bana?
yeah, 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 kweli kabisa, na yes, Yeah, kabisa. Yes. Yeah.
Ni taarifa ambayo nyingine ambayo tumeipata kupitia kwa hao wawili ni kwamba tayari sasa wameonekana wako wote, lakini ni hatujajua kwa kama tulivyokuelezea toka mwanzo kwamba hatujajua ni nini kinaenda kutokea, lakini tumefanya guess kwamba huenda kuna ngoma ambayo inaweza ikatokea.
Yes.
Kama sio ngoma basi kuna remix ambayo inaweza ikatokea kupitia ngoma za I mean za mtu mzima Harmonize.
Baina yao. Yeah.
Anaweza akafanya fair kama Jason Derulo.
Yeah.
Unajua kwamba Jason Derulo ni mtu wa piga piga ruti kwa upande wa Afrika Mashariki, au sio bana?
Na. Yeah.
Ya, au kama tunavyofahamu, lakini niulize kwamba hili jambo sasa kwa upande wako unavyoona kwamba hili jambo inaweza akaruhusu mtu mzima Diamond Platnumz akaruhusu litokee mara baada ya kupiga collab na mtu mzima Jason Derulo.
Yeah.
Kwa hiyo naye anaweza akaruhusu jambo la Harmonize kupiga collab na Jason Derulo, kwa maana kwamba tunajua kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao wanazidi kuchallengeana katika muziki wa kibongo.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama anaweza karuhusu, au nisijue kwa upande wako unaonaje kwamba mzungumzia Diamond Platnumz anaweza karuhusu upande wa Jason Derulo kufanya collab na pamoja na mtu mzima Harmonize?
Yes. Yeah. Yes. Kwa ujio wa Jason Derulo kwa mtu mzima Harmonize, huenda anatarajia kufanya kitu kizito pamoja na huyo Harmonize, na hapo sasa sijui kwamba hiyo itawezekana kwa Diamond huyo akipata taarifa kwamba Jason Derulo ameenda kufanya kitu na Harmonize wakati wanachallenjiana, na sidhani kama hiyo itapendeza kwake. Na kama basi haitopendeza, na huyo amechukua maamuzi yake, na tunaona kwamba kila mtu anachukua hatua au anachukua maamuzi yake kufanya jambo fulani. Ni kama Jason Derulo labda ameamua kufanya jambo na Harmonize, tutaona. Yes.
Yeah. Kwa taarifa hiyo bana, zitakuwa zinajitosheleza kabisa au na kutosha kabisa kukuhakikishia kwamba kuna kazi au kuna something that is going to happen au coming soon, kama unavyofahamu kwamba there's something that is going to happen mbeleni pale, au sio bana?
Yeah. Yes. Yeah.
Bana, sisi hatuna la ziada, lakini ulikuwa na post yetu Alwatan ambaye tulikuwa tunawakilisha vizuri vyema kabisa kutoka hapa Elly Media. Hatuna la ziada, ila tunakusisitizia kwamba usisite kulike, kushare pamoja na comment au subscribe katika channel yetu ya Elly Media. Tuna sign out.